Shemeji mtamu. Yaani nimefanya upumbavu wote, sijai kumla shemeji. Ila shemeji wewe mtamu shemeji.
Kumbe kakako anafaidi eh?
Na kaka kanipa vitu vyote ila kaninyima wewe. Shemeji wewe mtamu wewe. Yaani kaninyima utamu.
We.
Sema shemeji naye mama yako kila siku anakurudishia. Uko juu mama, on top. Umeniita nikuwekee taa lakini nimeweka taa na taa nyingine nimeziweka. Nimetia taa zote ndani. Uko vizuri. Respect.
Ila mimi sikuzidi wewe.
Yaani unishinde mimi kivipi yani?
Kwa utamu.
Utamu mimi mbona yani utamu kitambo. Enzi zile.
Mm.
Vitoto vya mtaani vile.
Mm.
Ah! Walikuwa wanachukua lollipop wananifanisha na lollipop. Lollipop haingii kwa utamu kwangu. Nimeikanyaga hadi lollipop kutamu. Mimi ni mtamu wewe. Sema wanatamani kuna siku nijionje, sema nashindwa.
Ah!
Mimi mtamu wewe.
Mbona kakako hajawahi hata kunisifia yani?
Yule kaka cha kwanza yule, wewe sijui hata imekuwaje kakuoa. Yule itakagaje kuana nilio padri yule.
Ah, paroko.
Yule alikuwa mtu wa hivi sana yule. Umeona? Sema sijui ni wewe umemchanganya ukamfanya aoe akabadilisha hadi malengo kaoa. Kwa hiyo vitu hivi afagiliagi, kwa acha tumsaidie wadogo zake, mimi si ndugu yake.
Ajabu.
Ah, brother.
Na kama kaa.
Kakangu huyo.
Karibu.
Kama kaa.
Ah, asante bwana, hapa ndo kwangu.
Karibu mmeo. Karibu mmeo.
Asante mke wangu. Umeshindaje?
Salama.
Nipo bwana shemeji yangu bwana. Unaivana?
Hata mimi naona bwana kweli mmeivana.
Mm.
Ndio. Vipi hajakusumbua sumbua leo huyu?
Ah, hajasumbua.
Mie tena shemeji yangu tumeivana.
Mimi namjua bwana mdogo wangu mzee wa fujo fujo nyingi kuna kibao.
Sema nimsaidie kuweka taa. Maana jana iliungua bwana.
Ah, kama ana enjoy shemeji yako basi sawa. Mke wangu mke wetu.
Mkewe ndio umesema vizuri hapo.
Wekea basi kile changu ndani kwa nende uani hapa.
Hapo hapo. Chachapwa.
Bwana mdogo wangu. Mimi ujue nimekaa nimefikiria. Nikaona kwamba ni bora wewe nikutafutie kashughuli ambako katakuwa kanakupa ubize ubize fulani hivi. Ukiachana na ubize basi upate hata kashughuli ambacho katakuwa kanakuingizia 200 300 kuliko kukaa kaa hapa nyumbani unashinda na shemeji yako, yani muda wote tu unashinda na mwanamke afu ni mtoto wa kiume. Si unajua inakuwa sio. Afu kiacha vile vile kushinda nyumbani, yani kuna vishawishi, huyu ni shemeji yako, sawa?
Yaani kaka mimi kwenye swala hilo hapana. Kwa sababu mimi sidhani kama nina shida ya kupata kazi ya kunyekabize. Hapana. Kwa sababu mimi hapa nyumbani hapa kaka pana nikabize. Kuna kazi nyingi tu hapa za kumsaidia shemeji, kwa nini nisizifanye mimi azifanye yeye? Kama kulisha sungura hawa kuku, una samaki wako kule nyuma unafuga kupasua pasua mbao, vitu vya kiume kiume kama hivi nikivifanya mimi mbona mimi nalizika kakaangu. Yaani wewe kuwa na amani. Mimi nadhani inatosha. Hizo mishemishe nyingine achana nazo.
Sasa basi ngoja nitumie kabisa, nitumie kauli yangu kuongea kama kaka, sawa? Mimi ni kaka yako, si ndio?
Ndio ndio.
Na una kila sababu ya kuniheshimu.
Ndio.
Sasa nimekwambia hivi, huku nimekuleta ni mimi na hapa unakaa ni kwangu, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo wewe nataka nikutafutie kazi ambayo itakuwa inakupa ubize. Yaani iwe isiwe, lazima nikutafutie kazi ambayo wewe itakuwa inakuingizia 200 300. Sio kukaa kaa tu hapa nyumbani ndugu yangu unajibweteka, unakaa na shemeji yako, vishawishi ni vingi. Unaweza ukaja ukafanya matukio hapa sasa mimi nitakuwa sina namna ya kufanya kwa sababu sasa wewe ni mdogo wangu, damu damu. Kwa hiyo lazima nikutafutie kazi ambayo wewe ikupe ubize ubize.
Shakuelewa sasa, kumbe wewe wasiwasi wako upo hapo. Mi kaka yule shemeji yangu, mi naanzaje kumtamani shemeji yangu na ninavyokuheshimu kaka yangu? Mi na shemeji yangu wapi na wapi? Ni shemeji tumeivana, marafiki, ma best friend, shemeji eh?
Umeona? Mimi lengo langu nimsaidie kazi shemeji yangu, kazi za hapa nje unajua. Yaani ukisema unitafutie mimi kazi sidhani kama hata shemeji atajisikia vizuri kwa sababu atabaki mpweke, kazi za nje hizi atafanya yeye, za ndani atafanya yeye. Ila mimi lengo langu shemeji yeye asijisikie vibaya hapa, atakuwa alone. Si unajua? Kwa mimi nimsaidie tu kazi za nje hizi, sio mbaya, kazi zingine za kiume nifanye mimi bwana, zote tumwachie yeye, Mungu ana utu, yani kibinadamu.
Sawa basi. Wewe umekataa au sio? Basi manake nilikuwa nimekutafutia wewe kazi na shemeji yako ndani nilikuwa nimemtafutia kazi. Muone mradi kidogo wote tuwe busy busy hapa nyumbani. Ila kwa vile wewe umekataa, basi shemeji yako kuna kikazi fulani hivi nimemtafutia, kwa hiyo hapa nitaenda kuongea naye pale. Kwa hiyo nadhani naye mwenyewe kuanzia kesho hivi ataanza kwenda kazini. Kwa hiyo akitoka asubuhi atakuwa anarudi jioni.
Basi sawa. Kama umeamua hivyo sawa, maana mke ni wako bwana, siwezi nikakupangia. Na kama ndo wasiwasi wako unaona mie nitamlamba mkeo, sawa. Mie nitabaki tu mwenyewe alone. Sema
Ah, sawa, mimi nadhani umenielewa bwana.
haimaisha hiyo.
Nyepula. Nyepula.
Abe.
Njoo mara moja. Au unaenda kunichukulia wewe maji maana na kiu.
Mimi mwache dharau bwana. Mkeo si yupo bwana.
Niambie shem.
Shemeji, sijakuita mimi, nimekuita kaka.
Kumbe niambie. Niambie, si umeniita?
Saidia maji ya kunywa.
Shemeji huyu ana matani sana. Mazoea.
Kweli naona mmeivana na shemeji yako.
Ah, sana sana. Lengo tu akuuzi unune.
Karibu maisha.
Shemeji, maji sijakutuma mimi bwana. Maji ya kutuma kaka.
Jesus. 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 Jesus.
Ah, sasa mbona mwagia maji tena shemeji? Ah. Huyu mtoto wa kike amekosea, mbembeleze. Pole shemeji sana. Samehe, amekasirika tu. Je, nikaongea naye sawa? Sasa kaka, vitu vingine ukiwa unatumia hasira unakosea. Yule mtoto wa kike yule anateleza, anakosea. Sasa unakuwaje hivyo ndugu yangu? Hasira hasira za nini? Eh? Hebu msamehe basi.
Mimi nenda kaendelea na shughuli zako.
Sasa ukisema utumie hasira utakuwa utengenezi kitu kaka. Yaani mimi mwenyewe naona kitu alichokionyesha pale ni kitu kibaya sana. Yaani ile pale ile itakuja kutuletea shida baadaye. Kwa hivyo mimi naona tu ile wazo lako mimi nimelikubali. Bora tu na mimi nianze kuwa busy tu, nianze kufanya kazi kwa sababu nikisema tushinde nyumbani hapa, kweli itakuwa swala gumu sana ndugu yangu.
Oa mzee, sijaongea lugha ambayo yani naweza nikasema mtu ambaye nikiongea lugha hawezi akanielewa. Sijaongea English, sijaongea Kilugha wala nini. Nimekwambia kaendelee na shughuli zako sasa hivi sipo sawa, niache. Tutavunjana heshima sawa?
Yaani ndio maana ukawa kaka. Wewe kaka mkubwa, wewe ulishaona. Ndio maana ukaleta wazo lako. Mimi nilikuwa sijakuelewa mwanzoni pale. Wewe ulishaona kuwa hapa hivi mazoea yakizidi hapa, mwisho wa siku utakuja kuhusiana undugu, umeona?
Sasa lile wazo lako lile ndo lile ulivyoniambia sasa imefanyika pale pale, hata muda hujaenda, hata hujapoteza muda wala nini. Umeona?
Mzee, nitakubabua sasa hivi. Sawa? Yaani usitaki sasa kunijua upande wangu wa pili. Sawa eh? Nitakuvunja sasa hivi. Mimi sasa hivi nishavurugwa. Mimi nilijua, yani nilijua tu, yani nilijua tu. Ndio maana nikasema wewe sio mtu wa kushinda shinda hapa nyumbani. Ah, nadhani mwenyewe umeona pale kilichotokea. Yaani mtu mimi namuita, mke wangu mimi namuita, anakuja na kuitikia wewe. Alafu umeona ile itika yake?
Mbaya sana.
Umeona ile itika yake?
Mbaya sana.
Aya, kama ni mbaya sana, kama unakumbuka alikuitikiaje wewe? Jesus. Mbaya eh? Aya, isitoshi. Mtu kaja akakuitikia hivyo, nikamwagiza maji. Nimemwagiza mimi lakini anakuja anakuletea wewe.
Ah, noma. Ndio maana mimi nikasema sasa tusiende mbali, tusizungukane. Lile wazo lako we uliliona, we mtu mzima bwana. Ndio maana ukaa kaka. Bora mimi nimekubali kaka nifanye kazi tuwe bize mimi na wewe tu, anashinda tu mwenyewe, atafanya kazi zake mwenyewe nyumbani, mtoto wa kike. Mimi nimekubali kufanya kazi nyumbani, sitaki. Naona tutagombana.
Sasa hapo ndo tunaweza tukaongea lugha mbili ambazo tunaelewana. Au lugha moja ambayo tutaelewana mimi na wewe.
Ndio.
Kwa hiyo umekubali kufanya kazi.
Ah, nimekubali wingi wala kaka. Yaani kazi yote tunaamka asubuhi kutafuta, tunarudi jioni, jioni hatuoni. Hatumisi yote sasa. Animisi mimi, akumisi wewe.
Sawa basi. Hilo mbona linakuwa halina shida. Yaani hapo ndo tutakapoelewana mimi na wewe. Na mimi sitaki sio kwamba masuala sio hapa nyumbani na nini na nini. Mimi nataka mdogo wangu aanze kujitafutia 200 300.
Hapo sasa baada ya vile vitendo ndo nimelielewa hili. Baada ya vile vitendo.
Ah, unaweza kaendelea kuendelea na shughuli zako. Mimi sipo sawa sasa hivi.
Sawa.
Niache mzee. Kaendelea na shughuli zako nimekwambia.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikini kiongea. Sijui kanifanya nini, ila anachona nakaribia kufa, mana ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka nyufa, nazeeka mimi kabla ya umri.
Ah, mdogo wangu mimi.
Kakaangu mimi.
Ah, bwana mimi nakukimbieni sasa. Tunaenda kushughulikia lile swala lako la kazi pale tuliongea jana.
Ndio.
Na jana uliniambia mwenyewe umeshakubali sasa.
Sasa maana kukaa nyumbani tena hapana ndugu yangu.
Uanze kutengeneza maisha yako mdogo wangu.
Ndio hapo sasa. Wewe unaleta maokoto na mimi naleta maokoto.
Ah.
Tunabambanya katikati hapo.
Ya, mimi naleta, wewe unaleta, kikutanika katikati, ah, vitu vinakuwa shebere shebere.
Kaka wewe una akili sana, ndio maana ukawa kaka. Yaani ile kuliona jua ndio naelewa. Sasa hapa ndo naelewa ile maana. Wakose kuliona jua mimi. Kwa hapa napokuelewa.
Ah, sawa basi mdogo wangu. Maanake inabidi sasa hivi uanze kujitafutia maisha yako. Yaani uanze kumeki meki, mwisho wa siku na wewe uje kuwa na kibanda kama cha kaka yako hiki. Ndio mimi nilitulia, yani wakati naanza anza maisha tutaongea mengi sana. Ngoja mimi niende alafu sawa.
Kakusahau kumwaga mkeo tena. Shauri yako. Utakuagia.
Kwaheri.
Ah, mke wangu, baki salama basi.
Ah, kazi njema.
Ah, asante. Bwana, usimsumbue shemeji yako.
Naam.
Na kujua fika mdogo wangu, we ni mtu wa yani peresu peresu fulani hivi. Kwa hiyo akikusumbua mamangu, hilo swala ndio lio la kwanza. Nikirudi kazini uniambie bwana, mume wangu mimi kanisumbua mdogo wako. Mimi huyu mdogo wangu naamudu vizuri. Yaani nikwambie tu kweli mke wangu, mimi huyu mdogo wangu naamudu, namtia mabao.
Mimi na shemu wangu tena wapi na wapi? Tumeivana, nishakwambia tunaivana. Shemu nitakusumbua.
Yaani mmeivana.
Yeah.
Okay, sawa sawa basi mimi niwaache.
Basi sawa, kila la heri.
Au sikia nikwambie. Umeona eh? Ningekupa ile namba ya huyu jamaa ambaye mwenye kazi ambaye mimi naenda kukutana naye, yani ambaye wewe ni bosi wako. Yaani nikupe namba ya bosi wako, uongee naye umwambie bwana, hii namba mimi amenipa kaka Kwisa, ameniambia nikutane na wewe. Ili mradi wewe ukakutane naye ukazungumza naye wewe mwenyewe kwa sababu ndo mwenye kazi. Naona kama nikienda kuzungumza mimi Maongezi yatakuwa marefu sana. Ili mradi mimi wewe nisikuache na shemeji yako, ila mimi ndo nibaki naye hapa nyumbani kwa sababu mimi leo niko off.
Sasa kaka, wewe ndo unajuana naye yule mama. Na mshaongea. Kwa hiyo hapo wewe malizana naye, mimi nikute kazi, yani ushanifanyia mseti yote. Sasa mimi nikienda mimi nikiharibu huko nikakosa kazi kabisa. Si ndo tutaanza kubaki nyumbani sasa mimi na shemeji yangu hapa. Wewe hapo unaenda kaseti mchongo yakae sawa kwa sababu najua wewe na yeye mnajuana mnaelewana.
Ila hilo nalo kama ni sawa. Basi sawa, ngoja mimi nikaongee naye tu nikamaliza kwa sababu mimi ndo nimempigia, ngoja nikaongee naye.
Sawa kaka.
Mshinde salama.
Sawa, yani ondoa shaka kuhusu mimi na shemeji yangu.
Haya.
Nimeshamsikia. Kesho mimi naanza kazi. Na lengo lake hataki mimi nishinde nyumbani. Niwe busy. Sasa leo muda huu ndo wakati. Nataka nikaipatia mwisho mwisho.
Sawa, hamna shida.
Nataka nikaikazie. Yaani napiga kama sitopiga tena. Mikazo. Shemu.
Kaka shikamoo. Shemeji shikamoo.
Kaka umenisalimia?
Ah, Billy wewe ni mdogo wangu.
Ndio kweli.
Nyepula wewe ni mke wangu. Ah, mimi ni mtu mzima na naelewa kila kitu. Kwa hiyo msije mkaniona kama mimi ni mtoto, yani kwamba sina akili, sina nini, lakini mimi naelewa kila kitu.
Ndio.
Mke wangu, hebu naomba uniaminishe kwamba hichi ninachokiona ni sahihi au sio sahihi.
Sio sawa.
Sio sahihi.
Ndio.
Sio sahihi.
Ongea vizuri.
Kwamba hiki ninachokiona mimi sio sawa, si ndio?
Ongea vizuri.
Yaani hiki ninachokiona mimi sio sawa. Hivi mke wangu, kwa hiyo hichi ninachokiona kumbe ni sio sahihi. Mlizamiria kabisa kufanya huu uchafu. Yaani mlizamiria kabisa kufanya uchafu.
Yaani
Haitoshi, unafanya naye kwenye chumba ambacho tunalala mimi na wewe hicho hicho. Sawa, sio sahihi.
kambembeleze.
Mume wangu, nisamehe.
Ah ah.
Nibembeleze vizuri.
Tusamehe.
Ah ah.
Kaka tusamehe tu.
Nisikilizeni. Mimi sina haja ya kuongea sana. Sawa?
Wewe kaka tusamehe tu.
Kwa mdogo wangu, mimi nimekutoa kijijini, nimekuleta mjini mdogo wangu.
Naam kaka.
Ukae na mimi hapa. Tutengeneze maisha, tujue maisha yetu yanakwenda vipi. Nikusaidie wewe na wewe pia unisaidie mimi, kwa sababu mimi na wewe ni damu kwa damu. Lakini naona sasa misaada tunayopeana ni ipo sahihi.
Kaka tusamehe tu.
Samehe mume wangu.
Kumbe vizuri.
Hapa haina haja ya kuombana msamaha mke wangu, sawa?
Kaka tusamehe, tusamehe kweli tu.
Samehe mume wangu.
Mwombe vizuri huko.
Sasa nataka nimwombaje?
Mimi hapa niseme hivi. Ina maana mdogo wangu mimi natoka kwenda kukuhangaikia wewe, kukutafutia kazi. Kumbe na wewe unabaki nyumbani kunitengenezea mke wangu. Sasa sikia basi kaka.
Sio kaka, mimi mdogo wako.
Sawa, wewe ni mdogo wangu, lakini kwa sasa hivi inabidi mimi nikuite kaka, kwa sababu naona tunaishi kivice versa. Shemeji,
Umepindua meza hapo.
mimi sina haja ya kuwaachia hii nyumba. Nitakuachia hii nyumba mdogo wangu, uendelee kukaa na mkeo. Mimi mdogo wako nadhani nikatafute sehemu yoyote au nirudi tu kijijini kule uliponitoa.
Hapana kaka. Nifikirie mimi na mdogo wako hapo unatuachaje? Eti mimi na mkeo. Mke wetu ulisema mwenyewe. Tutakula nini sisi? Mume msamaha huko, sikae kimya huko.
Mume ni mwombaje msamaha mtu mwenyewe hataki hata kunisikiliza.
Kaka usifanye hivyo.
Samehe mume wangu.
Tusamehe mume wetu, eti mume wetu, tusamehe kaka.
Bwana kaka, mimi nimekusamehe kaka. Shemeji, mimi nimewasamehe. Sasa kaka, mimi nadhani hii ndio itakuwa kauli yangu ya mwisho na ndio neno langu la mwisho. Kaka, hii nyumba unavyoiona ni yangu. Mdogo wako nimepambana, nimeitengeneza vizuri tu. Kwa hiyo nakuachia hii nyumba. La pili, naona kama nawabanabana sana hapa, kwa sababu tangu nimekuja mimi naona kidogo wewe na shemeji hampati muda wa kuenjoy vizuri. Kwa hiyo mimi naomba niwaache niondoke, niende nikatafute maisha yangu. Kwa elini.
Mume wangu jamani, unaniachaje?
No, brother.
Sasa
Ungefariki ndo ungeniachia huyo, unaniachia sasa hivi uko mzima wa afya. Sasa mimi nakulisha nini wewe hapo wewe?
unamwambia nani hivyo?
Sasa si mitego yako ndo imeninaniliu mimi hapa mtoto wa watu. Kwa kijana mzuri tu. Kaka sana naenda kuishi wapi? Brother, oh, so painful bro. Mke wangu, mke wetu. Good dialogue. Bro, one love bro. Shower me. Shower.